Mambo zenu watoto wa Mungu, hamjambo eh? Natumai hamjambo. Mimi niko poa. Leo na stori ya mdada. Naomba sana sikiliza hii story, ina mafunzo mengi mengi mengi. Naamini utajifunza kitu na Mungu atakuvusha kwenye hilo jaribu ulilokuwa nalo ambalo unaona ni gumu kuliko majaribu yote duniani. Unaweza ukasikia majaribu ya wenzio ukasema, hey, kumbe mimi jaribu langu ni jepesi sana, na ukaendelea kumtukuza Mungu na ukasonga mbele na safari yako ya maisha ikaendelea vizuri. Huyu mdada anaitwa Helen Salumu Mninga, nataja jina lake na yeye mwenyewe ametaka litajwe hilo jina lake. Anasema yeye ni mtoto wa nne kwenye familia ya watoto 7. Anasema yeye dada yake wa kwanza, yeye Helen na kaka zake wawili wana baba yao ambao wao ni watatu. Alafu anasema kuna yaani wadogo zake wa kike watatu wana baba yao. Kwa hiyo hapo mababa ni watatu. Sasa anasema yeye kipindi baba yake wa kwanza na dada yake sasa alivyomwacha mama yake, alimwacha na huyo mtoto wa kwanza, ndo akaolewa na baba yake sasa na huyu Helen. Mama yake akaolewa na baba yake Helen. Alivyoolewa ndo akazaa watoto wawili wa kiume. Akachukua mimba tena ya tatu ambayo ndo ilikuwa ya Helen. Alivyochukua hii mimba ya tatu ya Helen, baba mtu alikasirika sana. Akasema unazaa tu wanaume, unazaa tu wanaume, uzae hata wasichana. Akawa amemwambia mama mtu, naomba utoe hiyo mimba kwa sababu mimi sitaki watoto tena wa kiume bwana. Watoto wa kiume wa kiume wa kiume. Yule dada, yule mama mamake na Helen akawa amekataa kabisa kutoa mimba ya Helen. Anasema huyu baba yake sasa, babake na Helen ndo wakaanza migogoro na mama yake kuhusu kutoa mimba hiyo ya huyo Helen. Mama yake akawa amekataa, baba mtu akawa ameondoka zake. Akawa amemtelekeza na hao watoto wanne, watatu na Helen akiwa tumboni wanne. Sasa anasema maisha yakawa ni magumu sana. Mama yake akawa na maisha magumu sana. Yaani maisha yao yakawa ni magumu sana. Yeye yuko tumboni lakini mama mtu ana watoto watatu. Na Helen ndo kalikuwa tumboni sasa. Anasema akawa mama yake akawa ameteseka sana, ameteseka sana, mwisho wa siku akawa amemzaa yeye Helen. Alipozaliwa Helen maisha ni magumu, ni magumu vibaya mno. Helen anasema alipozaliwa mama yao alikuwa na maisha magumu sana. Kiasi kwamba alikuwa analima, anategemea kulima vibarua kwenye mashamba ya watu ndo apate pesa ya kuwalea watoto wake. Lakini unajua pesa unalima lakini bado haikizi mahitaji. Anasema maisha yalikuwa ni magumu magumu sana. Anasema ilipofika 2006 mama yake alipata mwanaume mwingine, akawa ameolewa. Na aliolewa kutokana na yale maisha magumu ili mradi tu ajihifadhi sehemu. Basi anasema wameishi mpaka 2007 mama yake alipata mtoto mwingine sasa ambaye ndo watano sasa, alikuwa wa kike. Anasema baba yao wa kambo alikuwa ni mlevi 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 sana. Alikuwa ni mlevi, yani akilewa anaweza akavua nguo tu hadharani mbele za watu. Ni yule mlevi mkorofi, mshenzi. Tunajua wale walevi, yani wale wa sijui tuwaiteje, yani wale walevi wakorofi washenzi kweli kweli. Akilewa anaweza akatukana mji mzima, akapiga mji mzima, akavua nguo. Anasema ndo baba yao wa kambo alikuwa na tabia hiyo. Kutokana na ulevi wa baba yao, baba yao huyo wa kambo, anasema maisha yakawa magumu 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 vibaya mno. Maisha yao yakawa magumu sana, yani magumu sana. Anasema dada yake wa kwanza akaja kuchukuliwa na ndugu zake, kwa sababu ndugu zake na huyo dada yao wa kwanza walikuwa na pesa, yani ndugu wa baba yake. Anasema wakambaki nyumbani hao watoto wanne. Sasa anasema maisha yakawa ni magumu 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 sana. Yeye na kaka yake wa pili wakajikuta huyu Helen na kaka yake wa pili wakajikuta wanaiba vitu vya watu ili mradi wapate chakula. Unajua kama hujapitia maisha magumu huwezi kuielewa hii story. Jamani, kuna watu wanapitia maisha magumu. Mtu anakosa mpaka chakula, mtu anakosa chakula cha kuweka mdomoni. Kuna korogwa uji watu wanakunywa. Yaani nyie mliokaa mjini hamwezi kuelewa, lakini sisi tuliokaa vijijini na tunajua mambo ya viangazi na maisha magumu, tunaielewa kabisa hii story. Basi anasema wakawa wanaiba wanaiba wanapata chochote kitu. Basi anasema mama yake Helen alianza kuugua. Mama yake alivyoanza kuugua wakakosa kabisa mtu wa kuwalisha, mtu wa kuwatafutia chakula. Unajua bora mkubwa kidogo akiwepo mnaweza kufanya wadogo makeke, lakini mkubwa akiwepo inakuwa afadhali. Basi anasema walivyokosa wa kuwalisha sasa, kaka yake wa kwanza akawaita yeye na Helen na kaka yake sasa wa pili, kwa sababu yeye tumbo moja wako watatu. Akawaambia sasa hapa naona hali imekuwa ngumu sana, tusipofanya cha kufanya chochote tutakufa na njaa. Akamwambia sasa mimi nitaenda mashineni kuomba unga unaomwagika chini, mashine ya kusaga muhogo na mahindi, ili tupate chochote kitu. Wakakubaliana, akawa amewagaia majukumu. Yeye Helen akapewa kazi ya kuchanja kuni, Alafu kaka huyu yani ambaye Helen anamfuata akamwambia, akaambiwa wewe utaenda kutafuta mboga. Basi kaka mtu akaenda kutafuta huo unga mashineni. Kweli anasema alipata ule unga. Anasema wakaja wakapika chakula, kupika chakula anasema walikula wanalia sana. Kwa sababu anasema ule unga ulikuwa na mchanga mwingi, alafu kitu kingine sio mchanga tu, petroli, mafuta ya petroli yalikuwa yananuka sana kwenye ule unga. Alafu kitu kingine mboga ilikuwa haina chumvi. Yaani ni maisha ambayo ni magumu, ni magumu saizi ya mwisho. Basi anasema walikula wanalia, wanalia sana. Helen anasema maisha yaliendelea, japo maisha ni magumu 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 sana. Mama yake alipata unafuu na akaja kupata watoto wengine wa kike wawili. Anasema hapo ndo maisha yalizidi kuwa magumu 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 sana. Kwa sababu baba yao wa kambo alikuwa hajali chochote, hajali chochote, ni kulewa kulewa kulewa, mlevi mbwa. Basi anasema hali ilikuwa ngumu sana, njaa ikawa kali sana mpaka watoto wawili wa kike wakafariki. Waliofariki wale watoto wawili wakabaki watoto wanne. Anasema hapo maisha ni magumu, ni magumu magumu sana. Hawajui wafanye nini, mama yao hana cha kufanya. Ni ile unajaribu unajaribu mpaka we mwenyewe unashindwa. Fuatilia part.